Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji, leo ni mwendelezo wa darsa yetu ya mustalahul hadith katika kitabu kinachoitwa Taisiru Mustalahul Hadith, na leo tunaanza kuitazama hadithi ambayo ni hasan. Tulitazame neno alhasanu, taarifuhu lughatan, kielelezo chake neno hili katika lugha huwa sifatun mushabbaha, nayo ni sifa ya kitu kinachofananishwa. Neno hili minal husni linatokana na neno alhusnu bimaana aljamal, likiwa na maana ya uzuri. Hii ndiyo maana ya neno alhasan katika lugha. Wastilahan, na katika makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi juu ya hili neno alhasanu, wanawazuoni wa hadithi wanaelezea ikhtalafat aqwalu lulama, zimehitalafiana kauli za wanawachuoni fi taarifi alhasan, katika taarifu ya neno alhasan, nadharan liannahu mutawassitu baina alsahihi waldhaifi, kwa kulichukulia au kwa kulitazama kwa kuwa neno hilo liko kati ya hadithi sahihi na hadithi dhaifu, liko katikati hapo. Walianna ba'dahum, na kwa kuwa baadhi yao arafa ahada qismaihi, wamekiarifisha au wamearifisha moja ya kigawanyo chake katika vigawanyo viwili, wakaarifisha hivyo kwamba ni mutawasitu baina sahihi wa dhaif. Wasaadhkuru ba'dha tilka taarifat, na nitataja baadhi ya taarifu hizo. Thumma akhtaru ma arahu awfaqu min ghairihi, kisha nitaichagua ile taarifu ninayoiona ndiyo yenye kuwafiki zaidi kuliko taarifu nyingine. Taarifu al-Khattabi, tuiangalie taarifu ya huyu mwanawachuoni al-Khattabi, namna alivyoiarifisha al-Hasan. Yeye akasema huwa maurifa makhrajuhu, nayo ni ile hadithi ambayo imejulikanwa makhraja yake, wanawazuoni walioikhariji wamejulikanwa. Washtahara rijaluhu, na wapokezi wake wakawa ni mashuhuri, wakashtahiri. Wa alaihi madarun aktharu lhadithi, na juu yake kuna mzunguko mwingi wa hadithi, yani hadithi zote zikizunguka zinaigusia pia hadithi hiyo. Wa huwa alladhi yakbaluhu aktharu lulama, nayo ndiyo ile hadithi ambayo wanaikubali wanawazuoni waliokuwa wengi. Wayastaamiluhu ammatu lfuqaha, na wanaitumia wanawazuoni wote wa fiqhi. Taarifu hii ukiitazama katika kitabu kinachoitwa Maalimu Sunani juzu ya kwanza sahifa ya 11 utaikuta hii taarifu. Hiyo ni taarifu ya kwanza ya hadithi ambayo ni Al-Hasan. Lakini tuitazame taarifu ya pili, taarifu Tirmidhi. Ni taarifu ya mwanawachuoni At-Tirmidhi. Yeye anasema kullu hadithin, ni kila hadithi yurwa, ambayo imepokelewa, La yakunu fi isnadihi man yuttahamu bilkadhibi, hawi katika sanadi yake mtu anayetuhumiwa kwa urongo. Wala yakunu alhadithu shadhan, na wala hadithi hiyo haina sifa ya kuwa ni shadhi. Na kule nyuma tulisema shadhi ni kitu gani? Huwa mukhalafatu thiqa liman huwa awthaqu minhu, ni thika kumkhalifu aliyethika zaidi. Sasa wala yakunu alhadithu shadhan, na wala hadithi haiwi shadhi. Wayurwa min ghairi wajhi, na hadithi hiyo ikapokelewa na njia nyingine, nahau dhalika, mfano wa njia hiyo, yani kama ilivyopokelewa kwenye njia hiyo na njia nyingine ikapokelewa hivyo hivyo. Fahuwa indana hadithun hasan, basi hiyo kwetu sisi ndiyo hadithun hasan. Ni taarifu ya Imamu Tirmidhi hii, na ukitaka nenda katazame katika kitabu kinachoitwa Jamiu Tirmidhi maa sharhihi, Jamiu Tirmidhi pamoja na sharhi yake Tuhfatul Ahwadhi, katika kitabu Al-Ilali fi akhiri jamiihi, juzu ya 10 sahifa ya 519. Tuitazame taarifu ya tatu, na hii taarifu ya tatu, taarifu Ibn Hajar, ni taarifu ya Ibn Hajar. Ibn Hajar yeye anasema wa khabarul ahadi, na khabarul ahadi binaqli adlin, iliyopokelewa na mtu ambaye ni mwadilifu, tamu dhabti, mwenye udhibiti uliotimia wa hadithi, muttasilu sanad, tena hadithi ambayo sanadi yake imeungana, ghairu muallal, haina illa wala shadh, wala haina shadh, yani hakuna kitendo cha thika kumkhalifu aliyethika zaidi. Huwa sahihu lidhatihi, hadithi hiyo kwetu sisi tunaizingatia kuwa ni sahihu lidhatihi. Na ukitazama huku chini maelezo haya kayatazame katika An-Nukhbatu maa sharhiha sahifa ya 29. Fa in khafa dhabtu, ikiwa hadithi hii ule udhibiti umekuwa ni mwepesi kidogo, lakini masharti mengine yakawa ni yale yale, lakini udhibiti tu ukapungua, falhasanu lidhatihi, basi hadithi hii kwetu sisi tunaiita kuwa ni alhasanu lidhatihi. Pia unaambiwa ukatazame katika An-Nukhbatu maa sharhiha sahifa ya 24. Qultu, basi mimi ninasema fakaanna alhasana inda Ibn Hajari, kana kwamba hadithi hasan mbele ya mwanawachuoni Ibn Hajar huwa sahihu, ni kama vile hadithi sahihi. Idha khafa dhabtu rawihi, pindi unapokuwa mwepesi ule udhibiti wa mpokezi wake wa hadithi. Ai qalla dhabtuhu, maana yake ukapungua ule udhibiti wake, lakini yale mambo mengine yote yakawa kawaida. Wa huwa khairu ma urifa bihi alhasan, nayo taarifu hii ni bora ya kile ambacho imearifishwa kwacho hadithun hasan, ni bora. Ama taarifu alkhatabi, ama taarifu ya Khitabi, fa alayhi intiqadati kathira, basi juu yake kuna dodoso nyingi. Wa amma Tirmidhi, na ama taarifu ya Imamu Tirmidhi, faqad arafa ahada qismai alhasan, bila shaka yeye atakuwa amekiarifisha kigawanyo kimoja katika vigawanyo viwili vya hadithi ambayo ni hasan. Wa huwa alhasanu lighairihi, nacho ni kile kigawanyo cha hadithi ambayo ni alhasanu lighairihi. Ukirejea taarifu ya Imamu Tirmidhi utaona kana kwamba yeye amearifisha alhasanu lighairihi aliposema kuna njia mbili tu. Kwa hiyo inaonekana ile njia nyingine ndiyo imeifanya hadithi hii kuwa ni hasan, ndio maana ikaitwa alhasanu lighairihi. Wal aslu fi taarifihi, na asli katika taarifu yake, an yuarrafa alhasanu lidhatihi, ilitakiwa aarifishe hadithi ambayo ni alhasanu lidhatihi, lianna alhasana lighairihi dhaifu fi lasli, kwa kuwa hadithi ambayo ni alhasanu lighairihi ni dhaifu katika asli. Irtaqa ila martabati alhasan, imepanda kwenye daraja ya hasani Liinjibarihi bitaaddudi turqihi, kwa kule kuunganishwa kwake au kuungwa kwake kwa kutaadadi kwa njia zake. Yani asili ya hasanu lighairihi, asili ya hadithi ambayo ni hasanu lighairihi, asili ya hiyo hadithi ni dhaifu, isipokuwa imepanda daraja ikaitwa alhasanu lighairihi kwa kule kuungwa kwake, kusapotiwa kwake kwa kutaadadi njia zake. Njia zake zimekuwa nyingi. Njia moja inapokuwa ni dhaifu, ile njia nyingine inaifanya kuwa hadithi hii kuwa ni hasan, inapata nguvu. Kwa hiyo utaona Imamu Tirmidhi rahimahullah taarifu aliyoitoa ni taarifu ya alhasanu lighairihi, na kiasili alhasanu lighairihi ni dhaifu, isipokuwa imepanda daraja kwenda kwenye hasan kwa sababu njia zake zimekuwa nyingi. Nne, taarifu al-Mukhtari. Tuone ile taarifu iliyochaguliwa, taarifuhu al-Mukhtar. Wa yumkinu an yu'arrafa al-hasanu, na inawezekana kuarifishwa hadithi ambayo ni al-hasan binau ala ma arrafahu bihi Ibn Hajar, kwa kujengea kile alichokiarifisha kwacho Ibn Hajar, bima yali, kwa haya yafuatayo. Huwa mattasala sanaduhu, nayo ni ile hadithi ambayo imeungana sanadi yake, binaqli al-adli, kwa kupokelewa na mpokezi ambaye ni mwadilifu, alladhi khaffa dhabtuhu, ambaye umekuwa mwepesi udhibiti wake wa hadithi, an mithlihi, naye kapokea kutoka kwa mtu wa mfano wake, ila muntahahu, mpaka mwisho wake, min ghairi shudhudhin wala illa, pasina kuweko shudhudhi wala illa. Kwa hiyo taarifu ambayo tunaondoka nayo hapa ambayo ni taarifu al-Mukhtar, taarifu iliyochaguliwa, ni kusema hadithun hasan, hadithu hasan huwa mattasala sanaduhu, nayo ni ile hadithi ambayo sanadi yake imeungana, binaqli al-adli, kwa kupokelewa na wapokezi waadilifu au kwa kupokelewa na mpokezi ambaye ni mwadilifu, alladhi khaffa dhabtuhu, mpokezi ambaye umekuwa hafifu ule udhibiti wake wa hadithi, an mithlihi, na yeye kapokea kutoka kwa mwanawachuoni mwenye sifa kama hiyo, ila muntahahu, utaratibu huu au sifa hii ikaendelea mpaka mwisho wake, min ghairi shudhudhi, pasina kuwepo shudhudhi, yani mukhalafatu thiqa liman huwa awthaqu minhu, ni thika kwenda kinyume na aliyethika zaidi, wala illa, wala kukawa hakuna illa katika hadithi hiyo. Sasa leo tutaishia hapo, lakini darsa inayofuatia tutaangalia hukumu yake hiyo hadithun hasan ina hukumu gani? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie taufiki katika haya, innahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.